Unaona Victor nimekuleta wapi?
Eh?
Tumetoka Nairobi tumekuja mpaka Thika.
Thika.
Yaani Thika unajua ni mwezi ya rafu. Sitaki kuonesha madarau, sitaki kuonesha ile ukali yangu hata kidogo.
Eh. Eh. Eh.
Nataka nikutreat like a king.
Eh.
Leo hapa Nanas Mall nataka nikupatie treatment ya first class A1.
Eh. Eh.
Lakini na wewe you better PF from today mpaka hii mwezi wa mabenzi ise and going forward.
Eh.
Going where?
Forward.
Forward. Sijui kama umesikia makini hiyo mahali ya PF.
Tukienda mahali tunaenda ni PF.
UPF mahali tunaenda na bado hii mwezi yote ya mabenzi lazima UPF. Are we together?
Sawa. Sawa sawa.
Haya. Leo ni leo, leo nataka kubest best yo.
Unataka kunitreat?
Ah, we ngoja. You just nikutoe Nairobi kuchatika. Wewe ujiulize hii maswali?
Eh. Eh,
Si ujiulize.
na mimi tukifika kwa nyumba ile nitakupea utafurahia.
Ah. Sawa tuende mzee. Kucha.
Hmm?
Nataka kukuleta hapa. Unaona hii China? Eh?
Hmm.
Five star.
Five star.
Yaani star ya tano, yaani A1.
Eh. Eh?
Yeah.
Kwani si hoteli?
Yaani wewe ni chakula tu unafikiria 24/7.
Sasa kama ni five star, mimi nafikiri ni five star hotel.
Ah, bana wewe ingia hapa nikuonese. Five star hotel kitu gani unapisa? Enda pole pole.
Ni si kwa hoteli.
Ah.
Kwa hiyo inaitwa five star.
Nyamaza wachuka. Sasa mrembo, uko salama?
Mzuri sana, karibu. Salama, karibuni sana.
Jana nilipiga simu 4.
Yeah.
Ni unakumbuka nikiweka appointment ya grooming ile ya saa 5 nimekucha.
Yes. Yes. Okay, you're welcome kabisa. Karibuni sana. My name is Angela na huku ni Five Star.
Yeah.
Napenda watu kama nyinyi. What can I offer you?
Yeah. Five star mko na chakula kani?
Hakuna chakula, ilikuwa grooming.
Si five star hotel.
Nilikuwa nimeweka ile grooming ya 10 o'clock, enda ufanye.
Yeah, it was a ananyolewa side hii.
Ananyolewa wapi? Sawa.
Kuna kinyozi. Another service?
Chakula hapa.
Eh?
Chakula gani hapa? Hebu enda ukae chini unyolewe wewe. Hakuna chakula. Chakula is later.
Sawa.
Mupatie watu wamnyoe.
Eh, sawa. Eh.
Boss.
Eh.
Relax kidogo.
Oh, kuna kukandwa. Sawa sawa. Eh, na nani? Eh.
How are you?
I'm fine.
Mimi
Eh, wewe ndio unanikanda.
Eh,
Eh, nitoe nguo
utafungua tu kidogo hapo sawa.
na trosa.
Hapana, usitoe trouser.
Eh.
Yeah.
Eh. Singetoa tu nguo zote.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Eh. Sijaifanyiwa hivi.
Tulia kidogo.
Eh?
Tulia kidogo.
Eh. Enda chini kabisa.
Excuse me. Hizi ndio gani umeleta hapa madam?
Ni
Hii ndio vitu mnafanyanga wapapa kwa masaruni?
Sina kandwa.
Unakandwa nini? Kwani wewe ni unga ya chapati unakandwa uende kupikwa? Hizi ni gani madam?
Sasa umeleta kunitreat.
Kukutreat na ni kukandwa hapa mbele yangu, nataka kutolewa nguo hapa. Hata mimi najua kukanda hii vitu ndakufanyia nyumbani. Hati kukandwa. Utaniambia kama tunataka kufungua hoteli ya kupika chapati na mandazi. Hebu tuende service nyingine madam. Umekuja hapa kutoa watu manguo hapa. Swali.
Amenitoa, si ni kukandwa tu na kandwa.
Wewe na wewe nyamaza ati kukandwa.
Kama umeamua kunitreat, tu nitreat tu.
Kukutreat mpaka nikununulie sasa wasichana, si ndio? Kwa sababu ni treatment. My friend, tusisoeane. Muone hiyo ingine.
Okay.
Na mbona huyo mpapa mwenye alikuwa hapa kummasaji, si amenyolewa na mpapa? Mbona unakuja kummasaji na ni mpapa alimnyoa?
Oh.
Why can't that man wewe nyamaza, mimi ndio nalipa.
Siwezi kandwa na mpapa.
Wewe ndio unalipa, uko na kitu? Nyamaza. Mbona huyo mpapa ange mmasaji?
Wasichana ni wao hu massage.
Wasichana ndio wana masaji, si huyu wangu. Huyu amasaji kuna wasichana.
Twende hiyo service ingine.
Okay.
Ati kukandwa. Mannerless.
Okay, karibu sana Five Star.
Ehe.
Yes, hapa we do deep tissue massage, Swedish massage and hot stone massage.
Eh. Ehe. Ehe. Eh.
Yes, na ukifanya massage lazima utatoa nguo ujifunge towel around your waist.
Eh. Nitoe nguo.
Yes.
Nitoe nguo.
Eh.
Si utangulie kutoa.
Hapana, ni wewe unatoa wa kwanza kwa
Eh.
Wewe pia si utoe nguo.
client.
Kwani hapa watu wanatoana nguo?
Si unataka kufanya massage, alikuwa ameniambia nitoe nguo.
Masaji.
Yes, madam.
Masaji ni mpapa anafanya ama ni mumama? Si yule mwenye alikuwa anamfanya ndiye afanye masaji?
Mwenye alinyoa hasa atanifanya, mwanaume atanifanyaje massage?
Oh, ni wewe unafanya masaji.
Eh.
Sasa kama ni wewe unafanya masaji, wacha tuende nyumbani, mimi nitamweka hiyo masaji. Nitakukanda mzee.
Sasa wewe si professional.
Ama wacha basi. Wacha kama sita kufanya massage nyumbani, wacha basi nikae hapa. Mfanye nitakaa. Kuna kitu.
Hapana, hiyo sita enjoy.
Lazima utaenjoy.
Sitakuwa free.
Lazima utakuwa free. Ni nini unataka kufanya yenye ifanyikangi? Kama unafanyiwa massage na huyu madam ni niko hapa. Sitoki hapa. Because I have to delegate nimwambie mahali anafaa sika na mahali hafai kusika. Hata kwa kama si hivyo tuende nyumbani. Chaguo ni lako.
Sasa hii ni kama utakuwa hapa mimi sitaki pasa, afadhali ikae.
Chaguo ni lako my friend. Si basi tuende. Si wache basi Valentine ikae, kwani lazima?
Si ni massage tu nitaka kunifanyia.
Asante man. Ni ndio nimesema kama ni massage sitakataa, nitakuwa hapa. Kwani mimi kuna mtu nitamsika mkono kufanyia massage? Ama kuna mahali nitawauma?
Wacha ikae pasi.
Wacha ikae.
Wacha ikae.
Tuende. Hiyo Valentine ikae, kwani ni lazima? Toka. Toka. Toka.
Sawa pasi, wacha ikae.
Yeah. Asante sana madam.